Okay, sasa nani mwenye hekima? Nilisema kwamba mwenye hekima ni yule ambaye anamfahamu Mungu. Lakini katika mtazamo wa Biblia nataka nifafanue zaidi kidogo. Hekima ni kufanya uchaguzi wa kimungu. Yaani tunaamua kama vile tunaamini Mungu angeamua. Tunafanya kama vile Mungu angefanya. Na hiyo tunaifanya katika uchaguzi wa maisha yetu. Kwa hiyo kuna hekima ya kibinafsi na kuna hekima ya kimungu. Hekima ni kama mtu anatafuta ukweli katika uchaguzi wake. Tunatafuta kufahamu na kuchagua kama vile Mungu ambavyo angeamua, na hapo tunatofautiana, kwa sababu kama utaweza kuchagua kama vile Mungu ambavyo angechagua, lazima umfahamu Mungu, si ndio? Na tunatofautiana hapo. Wengine wanamfahamu Mungu sana, wengine wanamfahamu kidogo. Kwa hiyo kwa hii njia hiyo, hekima, mwenye hekima alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa kufahamu namna ya kuchagua, lakini sio akili tu ya kujua namna ya kuchagua, isipokuwa ni utendaji pia. Ni kwamba kweli alichagua vile. Unajua, unaweza ukafahamu kila kitu, unaweza ukawa unajua namna ya kuishi kama Mkristo, unajua namna ya kutenda kama Mkristo, lakini ni ufahamu tu, haipo katika utendaji. Na hapo hiyo siyo hekima. Hekima ni kufahamu na pia ni kutenda. Maisha yetu yamejaa uchaguzi mbalimbali. Unapoamka asubuhi, unafikiria nivae nini? Unasikia njaa, nile nini? Niende wapi? Nifanye nini? Unakutana na mtu, unafanya uchaguzi, unataka uwe rafiki yake au hutaki kuwa rafiki yake. Unapoanza kukua, unafikiria juu ya elimu, unataka usome nini? Unataka ufahamu nini? Kuna mambo ambayo sisi tunaamua kila siku, na uchaguzi wetu unajenga maisha yetu. Lakini kuna mambo mengine ambayo sisi wenyewe hatuamui. Ngoja tuangalie Mwanzo sura ya 45 na mstari wa 8. Ni Yusufu anayesema, anasema, anawaambia wa ndugu zake, basi si ninyi mlionipeleka huku ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Hapa ni uchaguzi. Mungu alifanya uchaguzi. Tunaweza tukasema ndugu zake Yusufu walichagua kumuuza Yusufu, ndio. Lakini Yusufu alisema kwamba hapa hasa haikuwa ninyi, isipokuwa Mungu aliongoza mawazo yenu kusudi mchague hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine hatuchagui wenyewe. Wakati mwingine tunachangia katika ule uamuzi. Tusome Mithali 16 na 33. Inasema hivi: kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana. Kwa maana ni kwamba unaweza ukafanya tendo fulani, lakini matokeo yake bado ni Mungu anaweza kayaongoza. Lakini unapoamka asubuhi, unapochagua shati, ni wewe. Okay? Kwa hiyo kuna uchaguzi wa uzito mbalimbali, kuna sehemu ambapo wewe unatenda kitu lakini matokeo inabidi Mungu atekeleze. Kuna mengine ambaye Mungu anaongoza na ni kama wewe huchagui mwenyewe, isipokuwa inakwenda katika mpango wa Mungu kwa namna fulani, na kuna maamuzi mengine ambayo unafanya mwenyewe na matokeo yake wewe mwenyewe unayapata kwa sababu ya uchaguzi wako. Na hasa pale ambapo wewe unachagua ndio unaweza ukaongoza maisha yako, na hapo ndio unaweza ukachagua kimungu au kibinafsi. Watu wa zamani, watu wa enzi hizi za Biblia walifahamu na walikuwa wakitafuta na waliona umuhimu wa hekima. Kulikuwepo vitabu vya kihekima vingi, na hekima ilikuwa uchaguzi mzuri wa maisha, yaani namna ulivyotatua matatizo yako, ilionyesha kama wewe ni mtu wa hekima au sivyo. Na hiyo ilikuwa ni kwa mataifa yote, kila aina ya watu walikuwa wanafikiria hivyo. Mtu anayejua kuchagua vizuri katika biashara, katika maisha yake, katika mahusiano yake, ni mtu mwenye hekima. Anayechagua vibaya si mtu mwenye hekima. Na wana wa Israeli hawakuwa tofauti na watu wengine, isipokuwa walisema kwamba uchaguzi mzuri uliendana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu, kumtafuta kumjua Mungu na kujua jinsi yeye ambavyo angechagua inakuwa ni msingi au mwanzo wa hekima. Kwa hiyo huwezi kuchagua vizuri, unaweza ukabahatisha, lakini huwezi ukajua kwamba umechagua vizuri kama haumjui Mungu. Unaona? Kwa hiyo unahitaji kumjua Mungu kusudi uweze kufahamu hiyo hekima. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa kupata hekima ni kujaribu kumjua Mungu katika ufahamu na pia katika utendaji. Na hekima katika Biblia sio akili na maarifa ya kibinadamu, bali ni Mungu. Yakobo 1:5 inasema kwamba Mungu anampa anayemuomba hekima. Kwa hiyo Mungu anakupa hekima kama unataka hekima. Na hekima ni kuchagua kama vile Mungu ambavyo angechagua. Okay. Na tukisoma Yakobo 3:13 hadi 18, hapo Yakobo kidogo anafafanua ana maana gani katika kusema hivyo kwamba Mungu anakupa hiyo hekima. Na hekima inaweza kuonekana katika njia mbalimbali. Tutasoma baadhi ya sehemu katika Biblia na ambayo inaweza ikaonyesha hiyo. Tutaanza na Kutoka 31 na mstari wa 3. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Huyo alikuwa ni fundi ambaye alitakiwa katika kutengeneza ile hema na vifaa vyote ambavyo vilitakiwa pale. Mungu amemjaza hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Tukiendelea kusoma Kumbukumbu 34 na 9 inaongea juu ya Joshua. Na Joshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake, wana wa Israeli wakamsikiliza, kwa sababu alikuwa amepewa hekima. Na tunaweza tukaendelea kusoma sehemu mbalimbali ambayo inaonyesha kwamba hekima inaendana na ufahamu au kitu ambayo inahusiana karibu sana na Mungu. Kitu kingine ambayo ya hekima ni kwamba huwezi ukasomea hekima na ukafaulu, ukafanya testi ya hekima ukawa umefunga kazi. Unahitaji kujifunza hekima, na hekima ya Mungu inazidi hekima yetu. Isaya 29 mstari wa 13 hadi 14. Biblia pia inasema tusitafute hekima kwa ajili yetu binafsi. Hekima ni faida pia kwa watu wengine. Hekima inasaidia jamii. Katika Israel walikuwepo walimu wa hekima, na wao waliwafundisha watu hekima, hasa vijana. Nafikiri ilikuwepo kama madarasa au makundi, vijana walikwenda kwa mtu wa hekima, alafu waliishi naye na walijifunza kusudi wajifunze kufanya uchaguzi mzuri katika maisha yao ya mbele. Na hao walimu walikuwa kama wazazi kwa wanafunzi wao. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanasema mwanangu, wanaposema kitu, mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya hivi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tabia ambayo ilikuwepo katika jamii ya Israeli wakati huo.